Ukatili katika jamii yetu, kama tunavyojua, ukatili unatendeka katika familia, katika jamii, na wahusika ni sisi ambao tunaweza tukauzuia ukatili au kuacha ukaendelea ukatili, si ndio? Nini maana ya ukatili? Ukatili ni matumizi ya nguvu au mamlaka dhidi ya mtu mwingine, ikiwemo mtoto, yanaweza kusababisha majeraha, madhara au kifo kwa huyo mtu ambaye ametendewa nini? Ukatili. Kwa hiyo kitendo cha kutumia nguvu bila mamlaka ya yule mtu mwenyewe ambaye unataka kumtendea kitu, hicho kinaitwa ni nini? Ni ukatili. Ukatili umegawanyika katika sehemu aina tofauti tofauti, ikiwemo ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kimwili, kisaikolojia na kimwili. Tukianza na ukatili wa kimwili, ni matendo yanayofanywa kwa mtu yoyote, aidha wa kiume au kike, si ndio? Tukianza katika ngazi ya familia, kuna watoto tunaona wanatendewa matendo magumu ya kimwili, ambapo ikiwemo swala la kupiga, si ndio? Ukeketaji, ambalo hili swala limekuwa ni swala gumu sana katika jamii. Watoto tunaona wanakimbia bila sababu, si ndio? Kutokana na elimu zinavyotolewa mara kwa mara, watoto sasa hivi wameanza kukimbia. Na tunaona hata tukipambana kiasi gani ni swala gumu, imebidi tulilete kwenu ninyi wazee ili muweze kutusaidia, kwa sababu wazee ukiangalia mtu anakuambia mimi nishawahi kufanyiwa hivi, siwezi nikaacha, na mimi nitamfanyia. Kwa hiyo ninyi wazee mkiweza kulisimamisha hili swala linaweza likafanyaje? Likawezekana. Na ukatili wa kingono, kesi nyingi sana zimekuwa zikifikishwa ofisini, ofisi za ustawi. Ninyi kama wazee nyumbani, najua familia zetu za Kitanzania, za Kiafrika, tunaishi ndugu tofauti tofauti kwenye familia, si ndio wazee? Kuna mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa mamdogo, wanakuwa wako pale nyumbani. Kuna vitu vinakuwa vinaendelea, si ndio? Lakini wazazi hamfuatilii au wazee hamfuatilii. Mtoto anaripoti swala kwa bibi, bibi Mwita amenifanya hivi na hivi, lakini kwa kuangalia mila na desturi na aibu, mkilisema hili swala Mwita ataonekanaje jamani wazee? Kwa hiyo mnakuwa mnafumba mambo ambayo yanazidi kuongeza ukatili katika jamii, si ndio wazee wangu? Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni kuripoti matukio ambayo yanaumiza hasa watoto. Wazee, ninaposema ukatili wa kiuchumi, mfano katika mgawanyo wa mali, mila na desturi zetu, mtoto wa kike unakuta mzee umezaa watoto wa kike tuseme 6 na kijana mmoja, lakini kwa mali zote ulizonazo unamwegemea mtoto gani? Wa kiume, kwa sababu yule wa kike tunasema sisi kwa mila na desturi za mkoa wa Mara anaenda ukoo mwingine, si ndio? Lakini sio haki. Unaweza ukakuta anaenda ukoo mwingine lakini anateseka, ana shida vile vile. Mali zote umemwegemezea nani? Wa kiume. Anaponda mali, anafuja mali, huyu anateseka. Hapo napo unakuwa umemfanyia ukatili wa nini? Wa kiuchumi. Kwa hiyo tuangalie kuwapa uzani sawa jinsia zote mbili, si ndio wazee? Hakuna mtoto asiyesaidia mzazi. Kuna waliozaa wa kiume hawana msaada, kuna waliozaa wa kike hawana msaada, kuna wa kike wanaowapatia wazee heshima, si ndio? Pia kuna wa kiume wanatoa heshima vile vile, si ndio? Kwa hiyo tujaribu kuangalia swala la nini? La uzani katika mgawanyo wa mirathi na mali kwa watoto wote wa kiume na wa kike. Jamii zetu ni ukatili wa kisaikolojia. Nyie kama wazee tunategemea ndo watu ambao mngekuwa yani mnatoa msisitizo. Mfano mzee upo nyumbani, bibi, watoto wako pale nyumbani, lakini baba mama wa wale watoto Anatoa adhabu kali ambazo zipo kinyume na sheria, si ndio? Mtoto amekula mchicha, umeenda kisimani, amekula mchicha, anachomwa mikono. Hiyo adhabu inaendana na kuchomwa mikono kweli, kula mchicha? Watoto wanatukana matusi makali ambayo yanawasababishia hata wanakimbia wapi? Nyumbani, si ndio wazee wangu? Kwa hiyo sisi kama wazee, ili kuisaidia serikali, maana sasa hivi kila kitu kinakimbilia serikalini. Watoto wakikimbizwa huku mbalimbali wanakimbilia wapi? Halmashauri. Na hayo matendo ni matendo ambayo sisi kama sisi jamii na ninyi wazee mnatakiwa myakomeshe huku wapi? Nyumbani, si ndio? Kipengele kinachofuata ni athari za nini? Za ukatili. Ukatili una athari nyingi nyingi. Watoto wanakimbia, kujiingiza katika makundi mabaya, labda wizi, ujambazi, vifo. Watoto wengine wanakaripiwa nyumbani, matusi makali, adhabu kali, inabidi mtoto akajinyonge. Kunakuwa kuna faida yoyote ya matusi nyumbani, si ndio? Ambapo inakuwa inawaharibia kesho yake. Kwa hiyo ninyi kama wazee, tunavyosema wazee ni tunu ya taifa, tunaombeni mtusaidie masuala kama haya, kukomesha swala la ukatili katika jamii. Na ndio maana leo tukaja hapa mbele yenu kuwaomba ninyi kama wazee wa mbalimbali ambao mtawakilisha wazee wengine, mtusaidie kukomesha hili swala.